Kwingineko ni kwamba Stella Jepleting aliibuka na ushindi wa mbio za mita 10,000 kwa wanawake kwenye mchujo wa mbio za majeshi ya ulinzi zilizokamilika hii leo ugani Ulinzi Complex, Nairobi. Jepleting aliandikisha muda wa dakika 32 sekunde 16.78 kuibuka bingwa. Joyciline Jepkosgei na Marion Kibor walimaliza nafasi ya pili na tatu mtawalia. Kwingineko ni kwamba Vivian Jebet na Nicholas Kiplagat walishinda mbio za mita 800 kwa wanawake na wanaume, huku Jane Chege akishinda mbio za mita 400 kuruka vizuizi upande wa wanawake.
Mashindano ya riadha ya vikosi vya wanajeshi yalikamilika leo katika uwanja wa Ulinzi jijini Nairobi. Simon Koech aliibuka mshindi kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, akiandikisha muda wa dakika 8 sekunde 22.51. Wesley Langat na Elias Kibet walimaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Nitajaribu niwezalo ili niweze ku defend ile title yangu, na pia hii itanipea direction kwa maandalizi makuu ya Olimpiki ambayo inakuja.
Kibiwott Kandie alishinda mbio za mita 5000 akikimbia ndani ya muda wa dakika 13 sekunde 53.70, huku Joyciline Jepkosgei akimaliza nafasi ya pili kwenye mbio za mita 10,000 kwa wanawake.
And actually, even if I had competed on 10,000, I had that passion to run my best. Beneath the, I am tired of yesterday. I don't mind. I just roll my legs to the maximum where.
Samuel Chege alituzwa kama mwanariadha bora wa kiume, huku Lois Mora akituzwa kama mwanariadha bora wa kike.
Majeshi walivyoingia katika jeshi letu, mgeni wetu rasmi, hawakuwa wanajua ama wanaweza kujua matembezi haya ya kijeshi, hawakuwa wanajua.
Mashindano haya yametumika kuchagua kikosi kitakachowakilisha vikosi vya wanajeshi kwenye mashindano ya kitaifa yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 16 hadi 18 mwezi Mei mwaka 2024. Ivy Terry, KTN News, michezo.
Haya basi, bao la Mats Hummels.